Kazi nimekosa, halafu Chiku naye akija hapa ni kuniwashia jenereta. Ila subiri, nitaruka naye tu. Akiwasha jenereta na mimi namwashia mashine ya kusagia mahindi. Kashafika, ngoja jenereta liwake sasa.
Ehe, kumbe ushafika. Ah, niambie hiyo interview imeendaje?
Ndo salamu hiyo eti. Yaani unafika tu na kuwasha jenereta. Haya, interview haijaenda kokote na haina miguu.
Lo, nikusalimie kwa kipi mwanaume wewe? Kazi huna, upo upo tu ueleweki.
Sieleweki tena, wewe ndo ujielewi kabisa, kwa sababu ulikubalije kuolewa na mwanaume ambaye haeleweki kama wewe hujielewi?
He, na ulivyo huna haya. Haya, unataka hiyo salamu yangu kwa tutakula hicho kiduku chako ulichokinyoa eti?
Tutakula hilo komwe.
He, wewe mwanaume unasemaje? Yaani najuta kuolewa na wewe.
Eti unajuta kuolewa na mimi? Uvivu tu wa kulima. Kwanza wewe kwenu si ulichumbiwa na Msukuma, ukaogopa ukasema nikutoroshe. Si uliogopa kwenda kulima wewe? Na ungenyoka kweli kweli. Umekubali kuja hapa mjini bado unaleta mdomo mdomo.
He, tena kwanza nahisi uliniloga, maana sikumbuki hata nilianzaje kuwa na wewe.
Nilikuloga au wewe ndo uliniloga? Maana sijui kwa nini sikuliona hilo komwe wakati nakutorosha na kuleta huku mjini.
Haya baba cha mdomo, unategemea tutaishije sasa hapa nyumbani?
Tutaishi kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
He? Kazi huna, huna hela. Unategemea tutaishi kwa utukufu gani unaofikiria wewe?
Si wanasemaga 50 kwa 50. Kwa hiyo ulikuwa umekaa ndani tu kama golikipa. Nenda na wewe nje, kaionesha hiyo 50 kwa 50 tule hapa nyumbani.
He? Kwa hiyo unategemea mimi niende nikafanye kazi, alafu wewe mwanaume baba.